Mfuko wa kijiji, na mwambie Love Africa anaweka mkataba kijiji na hili shamba. Hela ikipatikana inalipia tena bima ya afya. Baadaye inakuja inaweka hela za kina mama na vijana kukopa, makundi ya watu wenye ulemavu. Mnakuwa na hela yenu nyewe wenyewe. Sasa Mungu kawapa eneo lote hili afu na maji yapo humu, mnakuwaje maskini? Na mimi kiongozi bwana, mnamuona Mama Samia anahangaika huko. Anahangaika kuwatoa Watanzania kwenye lazima sisi tunamsaidia pia tuwatoe watu kwenye umaskini. Hili eneo ni eneo very potential hili. Very potential. Tunalilinda kwa kuweka miti hela, miti hela, miti biashara. Pana miti pesa. Sasa wapanda mti huku utakuja kupata kivuli cha wapi? Cha mkuu wa mkoa kuja kuongea. Mara ngapi itakuja huku? Weka parachichi. Na kwa kuwa miparachichi nyie hamna, mimi huku Makambako nilitoa miche 2500 ya parachichi kuwapa kaya maskini za TASAF. Mwaka huu waziri wa kilimo amesema Mtaka nakupa miche 40,000 bure. Mimi nawapa hapa. Mkipanda hapa inakuwa mradi wa kijiji cha kwenu. Mkivuna, unajua ndio maana wakati fulani nilikuwa naambia walimu, mwalimu umefaulisha mpata A. Anakuja mbunge, Mungu akubariki mwalimu. Sasa mchungaji afanye kazi gani? Mwalimu amepata A, mkuu wa mkoa unampa hela. Mimi siwezi kumwambia mwalimu si Mungu akubariki, hiyo kazi ya viongozi wa dini. Sasa hata hela ya hapa ni lazima kila mmoja ajisikie kuila hiyo hela. Tukiweka heka 47 parachichi, baada ya miaka 3 tunaanza kuvuna. Mwaka wa 4 tunavuna. Mwaka wa 5 tunavuna mavuno makubwa. Kwa nini kijiji kina kina mama maskini? Beba kina mama wote, unaambia kina mama wote. Hii kijiji kinaitwa Utengule. Kwa nini nashindwa kujua hili jina kijiji? Kijiji kinaitwa Ilengelo. Beba kina mama hao wote hapa wa Itengelo, fukuza kwenye vikoba. Waambie kikoba cha kijiji kipo, hela ipo ya parachichi. Wanachukua ile hela wanakopeshana wao wenyewe. Beba hawa vijana hawa wanaingia kwenye mikataba ya pikipiki za watu huko. Kijana anapigwa na upepo, anahangaika, anampelekea mtu hela, anakuja kabidhi pikipiki imeharibika. Kijiji kina hela, kinaenda kwa supply pikipiki. Bwana, mwaka huu tuna hela yetu milioni 20. Vijana wetu wanataka pikipiki, waje hapa, wanapelekwa VETA ya Wanging'ombe, wanafundishwa mafunzo, traffic wanawafundisha, wanawapa leseni, majaketi mazuri, wanaambia sasa mkataba baadaye ya mtu binafsi, hela yenu ya kijiji. Vijana wanapata pikipiki, bajaji, wanaendesha, wanarudisha hela yao. Hela nyingine mnasema hapa kwenye kijiji watoto wote ambao hawana ujuzi wafundishe ujuzi, tutawalipia, mnawalipia. Sio, mnanielewa? Haya ndio mambo mnafanya nyewe wenyewe kama kijiji, mna hela yenu ya miparachichi yenu mnailinda. Kwenye miparachichi kuna vikundi vya vijana, kina mama na watu wenye ulemavu wameweka mizinga ya asali. Mnavuna asali, mnauza. Watu wanaoasali wako wengi. Ndio hii faida ili eneo hili. Hii faida. Sasa nyinyi mnapanda huko miti ya kivuli. Mnakuja kupata kivuli lini? Miti ipandwe huko huko mikoani huko. Sisi huku Njombe tumeshavuka kampeni ya miti, tunapanda miti pesa. Mpo Ilengelo oye! Mnanielewa? Huku Njombe tumeshavuka kampeni ya kupanda hii miti. Sisi miti tunayo. Njombe tunapanda miti pesa. Sema miti pesa. Miti pesa. Panda mparachichi mti pesa. Panda epo mti pesa. Unapanda mti unakaa miaka 15 unasubiria. Panda mparachichi miaka 3 unavuna unapata hela. Unakaa unaombea mti kwa Mungu, unauombea mti, unauombea. Anakuja shetani anauchoma moto. Panda mti hela. Miaka 3 parachichi umevuna. Usisikilize hadithi za watu wajinga huko wasema oh, parachichi zimeshuka bei, zimeshuka bei. Parachichi ambazo zimeshuka bei ni zile reject. Nimewaambia wanunuaji wa parachichi, usichume parachichi ya mtu kaambia ni reject. Huo puuzi hatutaki. Parachichi reject inafahamika ni reject kiwandani. Wewe uchume parachichi yangu afu niambie ni reject. Huo ujinga tumeukataa. Sasa parachichi kilo shilingi 1500, 2000. Sasa hapa mkishaweka hapa na mkisha kuwa na hela, niwaambie unakuwa na roho nzuri. Msione pia wakati mwingine watu wanakasirika kwenye maofisi, hana hela.
Mtu amesinyaa, ana maasira, yuko na mastress. Ukiwa na 10,000 mfukoni unashiba, huwezi ukashikia njaa. 10,000 tu iko hapa mfukoni. Ukikosa hata moja mfukoni, tumbo linaunguruma. Mkishakuwa na hela kwenye kijiji, mtajadiliana vizuri. Na mimi nakuombea kwa Mungu ushinde. Na watu wote wanataka kupiga fitina mwenyekiti, nakuja hapa kupiga show mwenyekiti, show kali. Bima kijiji kizima ndo kampeni yako hiyo. Ukitoka wewe wenye viti wote waje wajifunza hapa kwako. Na diwani wetu ng'ara ng'ara, diwani kata nzima. Kwa hiyo hilo la pili kwamba Vero hapa mtu wa kilimo yuko wapi? Ndugu yangu mtu wa kilimo, wewe ni wakata wa wilaya. Sasa ita na wenzako hapa na watu wa wilaya waje hapa, mfanye tathmini hapa. Niwaite parachichi, miche. Piga parachichi hapa. Na wewe mwenyewe usiwe na roho mbaya, unaweza kuweka eneo kidogo la kusema kwamba sisi watu wataalamu wa kijiji. Hata ukiwa na miche yako 10. Ili wakati wa mavuno usiwachukie watu wa kijiji ukawapiga fiti. Au unaweza kukupa miche ya bure ukaenda kupanda kwenye eneo lako huko. Siku nyingine ukihama huko usirudi huko ama una eneo lako hapa. Lakini maana yangu ni kwa fanya tathmini. Mimi na miche ya bure nitawapatia hapa mpande. Panda vizuri huko. Panda safi kabisa. Safi. Bila kuathiri uoto wake wa asili. Kwa hilo la hapa Vero la pili. Zima la siku ya mazingira duniani na kitaifa wanafanyia Dodoma, na sisi kimkoa tunafanyia wilaya ya Wanging'ombe. Wito wangu kwa watu wa Njombe, moja ni kutunza vyanzo vyetu vya maji. Lakini mbili, upandaji wa miti inayozingatia urafiki kwenye vyanzo vya maji. Maana tunao miti ambayo ni rafiki kwenye vyanzo vya maji, lakini tunao miti ambayo pia ni adui kwenye vyanzo vya maji. Unapanda mti, mwisho wa siku chanzo cha maji kinakauka. Kwa hiyo sisi tumehamasisha maeneo yote ya mkoa ambao tuna vyanzo vya maji, kwanza zoezi la upandaji wa miti lifanyike. Lakini kwa kushirikiana na ofisi zetu za mazingira, idara yetu ya misitu, taasisi ya TFS na wenzetu wa NEMC, wananchi wapate ushauri wa miti gani wanaweza wakaipanda kuzunguka vyanzo vya maji ili tupate faida zote mbili, miti na maji. Lakini la pili ni kuwaomba wananchi wa Njombe, sisi ni mabingwa kwenye eneo la upandaji wa miti, sio kampeni kubwa kwenye eneo letu. Tunachokihamasisha sasa ni watu wa Njombe pia kuchangamkia fursa ya zao la miti biashara katika eneo lingine, kwa maana kwamba miti ya matunda. Kwa hiyo waone pia kwamba fursa ya miti ya matunda ni fursa ya miti biashara, kama ambavyo wanaweza wakatumia miti mingine kwenye uuzaji wa mbao, uuzaji wa nguzo, uuzaji wa mirunda na bidhaa nyingine kutokana na miti. Ni waombe na kuhamasisha wana Njombe, tunao fursa kubwa sana ya kilimo cha zao la parachichi. Tuna wawekezaji wengi sana ambao wanakuja sasa kwenye si tu kununua parachichi, lakini kuweka viwanda ambavyo vitaongeza thamani kwenye parachichi. Ni waombe kila mtu kwenye makazi yake ya nyumbani anaweza akabakiza mti mmoja miwili kwa ajili ya kivuli, lakini wapande miti ya biashara ambayo ni miti ya matunda. Sasa kwa maeneo mengine ya Njombe unaweza kupanda parachichi, lakini kwenye maeneo kama ya Makete unaweza kupanda miti kama apple, na wazalishaji wa miche ya apple tumewapa ruzuku kidogo kwa ajili ya kushusha gharama ya uzalishaji wa miche ya apple kutoka 10,000 at least wauze kwenye shilingi 6,000, 5,000, 7,000. Kwa nione kwamba hiyo ni fursa. Lakini kikubwa wote tunaungana ofisi ya makamu wa rais Tanzania kuweza kuadhimisha siku ya mazingira duniani kwa kupanda moja, miti biashara; mbili, miti inayozingatia kuwa rafiki wa mazingira hususan kwenye eneo la vyanzo vya maji. Tukiendelea kwa maisha watu wa Njombe, tumepata hasara kubwa sana kwenye uchomaji wa miti. Hasara kubwa sana kwa miaka mitatu, 21, 22, 22, 23, 23, 24, Njombe ina hasara inayotokana na uchomaji wa moto kwenye misitu zaidi ya shilingi bilioni 100. Tumezielekeza mamlaka za serikali za vijiji watunge sheria ndogo ndogo ya kuadhibu uchomaji hovyo wa maeneo yao, kwa sababu mioto mingi inatokana na uchomaji, usafishaji wa mashamba. Mtu anasafisha shamba lake mabua ya mahindi, moto unamshinda, unashika shamba la miti, unateketeza maekari ya miti. Sasa tumesema serikali za vijiji wawe na sheria ndogo ndogo za namna ya kusaidia kwenye kudhibiti mioto kwenye hayo maeneo. Lakini tumeelekeza serikali za vijiji wasimamie vyanzo vyote vya maji, miti inayopandwa kule iweze kuwa ni miti rafiki wa vyanzo vya maji na ilindwe na itunzwe ili tupate miti lakini pia tupate maji. Tunawashukuru wenzetu wa NEMC, na sisi kama mkoa wa Njombe tuko tayari kuwa na ushirikiano na NEMC kanda yetu, na Njombe paoneni ni nyumbani wakati wowote. Asante.
Leo tunashukuru kwamba tumefika katika kijiji hiki ambacho pia ni siku ya mazingira duniani ambayo ni tarehe 5 mwezi wa 6, na tumeona jinsi ambavyo miti imepandwa, takriban miti 1000 imepandwa katika eneo hili kwa ajili ya kuhifadhi mazingira. Nipende kumshukuru mkuu wa mkoa wa Njombe kwa jinsi ambavyo jitihada zake kubwa ambazo amekuwa akizifanya kwa ajili ya kulinda mazingira na kuhamasisha wananchi kwa ajili ya kuhifadhi mazingira, kama jinsi ambavyo tumeona leo pia amekuja katika siku ya leo ambayo ni siku ya mazingira duniani, na amekuwa mstari wa mbele katika swala zima la upandaji miti na kuhamasisha wananchi kupanda miti ya kulinda mazingira na pia kupanda miti ambayo ni miti ya matunda kwa wananchi katika majumba yao na maeneo mengine mengi. Kwa hiyo nikushukuru mkuu wa mkoa kwa jinsi ambavyo umekuwa ukihamasisha na kupanda miti katika mkoa wako, na mkoa wako umekuwa ni mmoja wapo ya mikoa ambayo imekuwa kwa kweli inasimamia swala zima la ulinzi wa mazingira. Kwa hiyo leo tarehe 5 mwezi wa 6 ambayo ni siku ya mazingira duniani, tunahitimisha na sherehe za kimkoa zimefanyika katika kijiji hiki cha Itengelo, kata ya Saja katika halmashauri ya Wanging'ombe mkoa wa Njombe. Kwa